Na jinsi mitihani hiyo inavyosimamiwa. Magoha na kundi lake walichaguliwa mwaka huu katika hatua iliyolenga kukabili tatizo la wizi wa mitihani nchini.
Can you check? Ingiza namna hapana kutia saini. I want to confirm that in the morning I checked personally all the cartons containing the various examinations for today, tomorrow, and day after, and they were not tampered with. This morning, myself and my team, with the permission of the headmistress of Kabarak High School, we are going to monitor the examination in this school. And this we are going to do to the effect that we shall inspect all the containers of the examinations and ensure that the exam is opened after even the children have confirmed that that is done.
Naam, tukisalia na suala hilo la mtihani wa KCSE ambao umeanza leo kote nchini, moja kwa moja basi kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi tunaungana na Daktari Mugo kutoka shirika la Uwezo. Daktari Mugo, asante sana kwa kuungana nasi kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Kwanza kabisa tuanze na suala hili la kuona viongozi katika Wizara ya Elimu na pia kutoka kwa Baraza la Mitihani kuzuru shule mbalimbali wakati mtihani unaendelea. Unadhani hii hatua ni ya busara?
Kwa kweli pale ambapo tulikuwa tumefikia na kwa wizi wa mitihani, mitihani katika Kenya ni jambo ambalo lilikuwa limekumbwa na changamoto nyingi mno. Tunajua mwaka uliopita wanafunzi takriban 5,000 matokeo yao yalifutiliwa mbali, na kwa hivyo Waziri Matiang'i akaja akaona kwamba amlete Profesa Magoha na wengineo ili waweze kupambana na huu wizi wa mitihani. Ni jambo ambalo lilikuwa linatukera sana sisi kama washikadau wa elimu, na kwa hivyo basi niseme kwamba tunawapongeza kwa kuchukua zile juhudi zote ambazo wanazo kuona kwamba kila mwanafunzi anakalia mtihani wake pasipokuwa na uibaji kama hapo miaka ya awali.
Lakini kuna wale ambao huenda wakasema kuwa hata kama hawa wakuu katika Wizara ya Elimu wanazuru baadhi ya shule ili kama kutia uoga kwa wale ambao huenda wana nia ya kuiba mtihani. Je, unadhani kuwa hatua hiyo itadhibiti visa vya wanafunzi ama pia walimu kushiriki katika wizi wa mtihani?
Nafikiri Mashirima, kule kutembelea shule ni mojawapo tu ya mbinu ambazo zimechukuliwa. Kwanza tunajua kwamba bodi ambayo inasimamia mitihani ilibadilishwa na pia wakuu wasimamizi wa hii mitihani katika National Examinations Council nao wengine wao wakaenda nyumbani. Kwa hivyo kumekuwa na mbinu mbalimbali, kuliundwa pia mitihani mipya toka mwezi wa pili na kwa hivyo nafikiri sasa hivi juhudi ya kutembelea shule ni kuweza kuonyesha umma kwamba kwa kweli tunaweza kufanya mitihani ambayo haijaibiwa. Tunajua kuna shule ambazo kulikuwa na orodha ya shule ambazo ziliweza kuorodheshwa kwa sababu wamekuwa na wizi wa mitihani kwa kila mwaka. Kwa hivyo hizi ndizo shule nafikiri ambazo zimekuwa ni pengo ambazo lazima zizibwe kwanza. Na kwa hivyo kutembelea shule ni mojawapo ya juhudi ambazo wizara na wasimamizi wa mitihani wamekuwa nazo.
Na mfumo huu wa kudhibiti wizi wa mitihani, je, ni mfumo ambao umejaribiwa katika mataifa mengine na umeweza kufaulu?
Wizi wa mitihani nafikiri si jambo ambalo kwa kweli ni la kimataifa. Ni jambo ambalo hapa Kenya limeduaa kabisa na mitihani ya Kenya kukumbwa na changamoto mbalimbali. Kwa kweli tunajua kwamba kutembelea shule kwa msimamizi wa mitihani kama Profesa Magoha ambaye ni muuguzi alafu pia waziri na katibu wake si jambo ambalo linaweza kufanywa kila mwaka. Nafikiri walitumia huu mwaka kutoa mfano kuonyesha kwamba mitihani katika shule zetu za Kenya inaweza kurejeshwa mahala ambapo ilikuwepo. Tunajua kwamba kulikuwa pia na migomo ya walimu ambayo ilikuwepo Takriban miaka 8 hivi 9 ambayo imepita, lakini huu ni mwaka wa kwanza kuona kwamba mitihani inafanywa pasipo kuwepo na tishio la mgomo kutoka kwa walimu.
Naam, Daktari Mugo, sijui kama ulikuwa umesikia swali langu, nilikuwa nimeuliza kama mfumo huu ama baadhi ya hatua zinazochukuliwa na Wizara ya Elimu katika kudhibiti mitihani ni hatua ambazo zimejaribiwa kama katika mataifa mengine.
Sijasikia kwa kweli kuna mbinu kama kule kuchapisha mitihani katika nchi nyingine ambalo ni jambo ambalo tunajua limefanyika mwaka huu, ni jambo ambalo nchi zingine zimeweza kufanya, lakini pia kuwa na walimu wakuu kama wasimamizi wakuu wa mtihani katika shule yao ni jambo ambalo pia ni la kupongeza, kwa sababu mwalimu mkuu ndiye anawajua wanafunzi wake, ndiye anayaelewa yale mazingira vizuri. Kwa hivyo akiwa msimamizi na atoe pia na yeye ripoti yake, ni jambo ambalo kwa kweli ni vizuri liweze kudumishwa katika usimamizi wa mitihani.
Naam, Daktari Mugo, tukimalizia, wiki jana tumeona baadhi ya watu ambao wamekamatwa na kufikishwa mahakamani kutokana na kile ambacho kinadaiwa kuwa majaribio ya wizi, kama tuseme makaratasi ya mtihani kufunguliwa kabla tuseme kengele hakijapigwa ama ule muda ambao ulistahili haujafika. Je, unadhani hatua kama hizo zinaashiria nini katika vita dhidi ya wizi wa mitihani katika taifa hili?
Sisi kama Wakenya lazima pia tushike dau, kila mmoja wetu awajibike. Tunajua kumekuwa na ukosefu wa uwajibikaji kutoka kwa walimu, lakini si walimu tu, Mashirima, hata wazazi wamechangia kwa wizi wa mitihani. Nafikiri ni vizuri sisi kama Wakenya tuseme kwamba tunawafunza watoto wetu maadili mazuri. Kwa hivyo kuchangia katika wizi wa mtihani hata kama ni mtoto wako si jambo ambalo ni la kupendeza. Na tukishirikiana sisi wote, huu uibaji kwa vile tuna act ya parliament ambayo inatumika, hawa watu wakifikishwa mahakamani ili liwe funzo kwa wengine, nasi wote kama Wakenya tuwajibike na tushirikiane ili kufunza maadili mazuri kwa kila mtoto Mkenya.
Naam, asante sana Daktari Mugo ambaye anaungana nasi kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Ni mmoja wa maafisa kutoka shirika la Uwezo akiwa anatueleza kuhusiana na hatua ambazo zimechukuliwa na Wizara ya Elimu katika kudhibiti mtihani, kama ni hatua ambazo huenda zikapunguza visa vya wizi wa mitihani. Vivyo hivyo katika kaunti ya Mombasa mtihani umefanyika katika shule mbalimbali saa za asubuhi. Hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari wetu Francis Ontomwa kutoka Mombasa. Ontomwa, tueleze hali ilivyo katika eneo hilo. Je, kumekuwa na kiongozi wowote yoyote kunradhi, kutoka Wizara ya Elimu ambaye amezuru eneo hilo la Pwani kama jinsi tulivyoona katika kaunti zingine?
Mashirima, mitihani ya kitaifa kama maeneo mengine katika taifa la Kenya ilianza bila mushkili wowote katika maeneo mbalimbali hapa eneo la Pwani. Hususan tumekuwa tukiangazia eneo hili la Mombasa ambapo shughuli ilianza asubuhi, jimbi la kwanza mwendo wa saa 11 asubuhi ambapo walimu ama wakuu wanaosimamia mitihani hii walienda kuchukua vifaa ama karatasi za mitihani katika maeneo ya Uhuru na Kazi ambapo ni katika ofisi za makao makuu ya serikali hapa katika kaunti ya Mombasa, na baadaye shughuli ikaanza ikang'oa nanga bila mushkili wowote. Mwaka huu tumeweza kushuhudia kuwa usalama umeweza kuimarishwa zaidi kinyume na vile tumekuwa tukishuhudia. Mkuu wa usalama eneo hili Nelson Marwa alikuwa miongoni mwa wakuu wengine wa kitengo cha usalama wakiweza kushughulikia kuhakikisha kuwa wakati huu usalama unaimarishwa, na hususan ukizingatia kuwa swala la wizi wa mitihani ni swala ambalo serikali imelipatia kipaumbele sana mwaka huu kuweza kuhakikisha kuwa wanadhibiti hali hiyo, na tumeweza kuona shughuli ikiweza kufanyika kwa njia ambayo ni ya haraka ama ni ambayo pia imeweza kuonyesha kuwa kuna ule ukakamavu ambao umeweza kujitokeza kwa vyombo vya usalama. Na katika shule mbalimbali vile vile wanafunzi waliweza kukaguliwa vikali kuhakikisha tu kuwa wanaingia katika vyumba vya mitihani wakiwa bila karatasi zozote ama vifaa vyovyote ambavyo vinaweza kuleta udanganyifu. Kwa hivyo hali imekuwa shwari, kulikuwa na manyunyu kidogo mwendo Wa asubuhi, lakini baadaye hali imetengenea na sasa mitihani imeendelea kama kawaida. Lakini suala ambalo liliweza kujitokeza katika ripoti ambazo tulikuwa tukipatiwa na wakuu wa mitihani ni kuwa kulikuwa kuna mwanafunzi katika kaunti ya Tana River, shule itwayo Madogo, ambaye aliweza kujifungua mtoto majira ya asubuhi, na hayo yalipofanyika, mtoto huyo, msichana huyo alipelekwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Garissa, ambapo hadi wakati wako pande hiyo, na tunavyoelezwa ni kuwa anaketi mitihani yake akiwa hospitalini, na tunaelezwa kuwa hako katika hali ambayo ni shwari kufikia sasa. Mashirima.
Tueleze kidogo kuhusiana na hisia za walimu wakuu haswa kutokana na sheria kali zinazosemekana kujaribu kudhibiti visa vya wizi wa mitihani. Wamechukuliaje mwanzo wa mtihani huu ikiwa hatua hizo zinaanza kutekelezwa?
Mashirima, si walimu tu bali hata tumekuwa tukizungumza na wazazi na vile vile Wakenya wa hapa katika eneo la Pwani, wanasema kuwa wanakubaliana sana na yale maagizo ama maagizo ambayo yameweza kutolewa kuweza kudhibiti udanganyifu katika mitihani, na kuwa ni baadhi ya hatua ambazo zilichukuliwa ni kweli ni kali sana, lakini zinachukuliwa kwa njia ambayo ni nzuri, na inaonekana kuwa washikadau wote sasa wakati huu wameweza kushikana mikono kuweza kuhakikisha kuwa hakuna udanganyifu katika mitihani. Kuna lile swala la vyakula kupelekwa shuleni tumeliona likijitokeza hapa katika eneo la Mombasa hususan, tukiweza kuona wakati fulani viongozi fulani walijaribu kupeleka chakula katika shule wakati mitihani ya darasa la 8 ilikuwa ikifanyika, nayo serikali ya kitaifa ilisimama kidete kupinga hatua hiyo. Baadhi tu ya njia ambazo ama sababu za kukuonyesha tu jinsi serikali wakati huu imejitokeza kuhakikisha kuwa udanganyifu wa mitihani haupo. Na kwa mapana wazazi vile vile wanakubaliana, wengi wa wale ambao tunazidi kuzungumza nao wanasema kuwa ni hali ambayo lazima ibadilishwe. Mkondo wa udanganyifu katika mitihani umekuwa ukikumba sekta ya elimu kwa muda mrefu, na sasa wanasema kuwa sheria ambazo zililetwa na Waziri Fred Matiang'i ni sheria ambazo zinafaa kukumbatiwa na kila mmoja ili kuweza kuhakikisha kuwa mkondo unabadilika. Mashirima.
Naam, asante sana Francis Ontomwa hapo kutoka kaunti ya Mombasa akiwa anatuelezea jinsi hali ilivyo wakati ambapo mtihani wa KCSE umeanza rasmi hii leo, akiwa anatueleza kuwa hali iko shwari, wengi wanaunga mkono hatua ama sheria zinazosemekana kuwa za Matiang'i za kuweza kudhibiti wizi wa mitihani, wakiwa wanazishabikia wakisema kuwa bila shaka zitaweza kupunguza visa vya wizi wa mtihani katika mtihani wa mwaka huu. Mtazamaji, napumzika kidogo, lakini tutarejea na taarifa zaidi kutoka Nairobi, haswa kuhusiana na jinsi hali ilivyokuwa jijini Nairobi wakati wanafunzi wanaendelea na mtihani wa KCSE, pamoja na taarifa za siasa, mvutano kati ya gavana wa Bomet Isaac Ruto na naibu spika wa bunge la taifa Joyce Laboso. Endelea kuwa nasi. Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tukiwa tunasalia jijini Nairobi, Cecilia Wakesho alizuru kituo cha Friends kilichoko katika eneo bunge la Makadara alikokutana na watahiniwa wa kibinafsi, mkongwe zaidi wa aliye na umri wa miaka 45. Tuungane naye sasa tuone jinsi hali ilivyokuwa mapema leo.
Asante sana mwenzangu kutoka studio. Hapa tuko katika kituo cha Friends, kiko katika eneo bunge la Makadara hapa jijini Nairobi. Na hapa kumbuka ni kituo ambacho labda kina umaarufu wa kipekee, maanake wanafunzi 314 ambao wamesajiliwa ni wanafunzi wa kibinafsi, kwa Kiingereza ukipenda private candidates. Na wanafunzi hawa kumbuka ni watu ambao hawakuweza kufanya mtihani wao kwa wakati ufaao, labda kwa njia moja ama nyingine, lakini wamepata fursa hii na wameweza kusajiliwa. Lakini nilikuwa nimezungumza na msimamizi ambaye anasimamia mtihani huo katika kituo hiki, na aweze kutueleza labda ni changamoto zipi ambazo anapitia ama iko vipi kufanya labda kusimamia watu wazima, watu ambao wako na akili zao, ikilinganishwa na wakati unaposimamia labda wale watoto ambao wamepitia mchakato wa kawaida. Kwa hivyo wacha tusikie kutoka kwake. Karibu Sana. Hebu uanze kwa kutuambia jina lako, kisha utuambie labda iko vipi kusimamia hawa watu ambao ni watu wazima, watu wako na akili zao, ikilinganishwa labda na wale watoto wengine wa kawaida.
Jina langu ni Loseno Madaga, mimi ndio msimamizi wa hii kituo. Na challenges ambayo tunapata hapa kwa watu wazima sana sana, they don't keep time. Nakuta most of them come a bit late, so you really have to be patient now. And then in the process of kufanya mtihani, our maagizo hawafuatilii haraka. Sasa mpaka urudie mara kwa mara ndio waelewe. Kwa ajili hawa ni watu wanasomea nyumbani na wanakuja tu wanarejea tatu, wanakuja wanafanya mtihani. Otherwise challenge nyingine kubwa tu ni hawa kuwa wazee, na unajua wazee pago wapeleke polepole.
Na labda hali ya usalama imekuwa vipi? Maanake tuliona masharti mengi yamewekwa na Wizara ya Elimu ili kuhakikisha kwamba hakujakuwa na visa vyovyote vya udanganyifu. Sijui utasema imekuwa vipi?
Usalama iko shwari, tuko na 4 policemen, so security is okay, na tuko karibu kwa DEO's office na karibu na DC's office, and we are very secure. Hatuna wasiwasi yoyote kulingana na mtihani. Asante.
Asante sana. Huyo amekuwa msimamizi wa kituo hiki, na vile vile nilikuwa nimezungumza na mmoja wa wanafunzi. Labda tutasema kwamba ni mmoja wa wale ambao ni wakongwe zaidi katika kituo hiki, lakini tupate kusikia kutoka kwake. Karibu sana. Labda uanze kwa kutuambia unaitwa nani, na kama pia unaweza tuambia umri wako na ni kwa nini hukufanya mtihani wakati ule, kwa nini unaufanya wakati huu?
Okay, asante. Okay. Okay. Kwa majina naitwa Francis Kai. Sikunyubudu kusoma masomo ya primary nilipokuwa nilisoma tu mpaka darasa la saba. Wakati hiyo ulifika wakati hiyo sasa wazazi ikakuwa na shida ya kusomesha shule. Kwa hivyo sasa nikakuja Nairobi mwaka ya 96 ama 1996. Kwa hivyo hapa ndio nikakuja eneo ya Embakasi South hapo, na hapo sasa mimi ni mkaja kwa janga Embakasi South. Kwa hivyo hapo nikaona kuna masomo ya watu wazima, kwa hivyo nika join adult education hapo kwa janga Embakasi. Hapo sasa ulikuwa mwaka ya 2012 ambaye niliperform kwa masomo ya darasa la nane, certificate ya darasa la nane, na hapo nikapita. Wakati nilipita sasa nikaenda masomo ya chama shule ya sekondari. Umri wangu niko na miaka 44. Kwa hivyo masomo yenyewe leo tumeanza asubuhi, lakini ni magumu, lakini tunajaribu jaribu tu.
Kwa hivyo unaweza sema labda mtihani huu ambao mmefanya umekuwa vipi? Experience imekuwaje?
Ni ngumu sababu mpaka tu ni kujaribu jaribu mahali unaweza. Najua ilikuwa na challenge sababu napata masomo pigas nini napata sasa hapo unaandika andika tu mahali unaweza.
Huyo amekuwa ni mmoja wa wanafunzi hao ambao wanakalia mtihani wao siku ya leo. Nakumbuka kwamba wanafunzi hao walianza na somo la hesabu hapo mwendo wa saa 2:30 hivi. Kwa sasa wanarejea kwenda tayari kwa kemia ambao utakuwa ukikamilika mwendo wa saa 9 hivi, saa 10. Kwa hivyo ni labda ni jambo la kutia moyo kuona kwamba labda mtu hadi wa umri wa miaka 44 anaweza akajitolea kusimama na kufanya mtihani huo. Si wengi ambao wanaweza kuwa na ujasiri kama huo. Na hapo mapema labda tulienda katika shule ya wasichana ya Buruburu iliyoko hapa jijini Nairobi, na tuliweza kuona kwamba mchakato ni ule ule, usalama ni wa hali ya juu. Huku walimu wote wakisema kwamba wana imani kwamba labda zile kanuni ambazo zimewekwa na Wizara ya Elimu huenda wakati huu zikaweza kudhibiti vile visa vya udanganyifu ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Kutoka hapa kituo cha Friends, mimi ni Cecilia Wakesho na nawatakia kila laheri. Kwako studio.
Nam, asante sana Cecilia Wakesho. Hapo ilikuwa taarifa ya awali alipozuru baadhi ya shule hapa jijini Nairobi. Tuzamie siasa sasa, ambapo gavana wa Bomet Isaac Ruto anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nairobi baada ya kujeruhiwa hapo jana kufuatia vurugu iliyozuka kati ya wafuasi wake wa chama cha Mashinani na wale wa mpinzani wake katika kinyang'anyiro cha ugavana Daktari Joyce Laboso. Gavana Ruto anadaiwa kujeruhiwa wakati maafisa wa polisi walipoingilia kati zogo hilo na kuwatawanya wafuasi hao. Seneta wa Baringo Gideon Moi amekashifu matukio hayo na kumtaka mkuu wa polisi Joseph Boinnet kuwachukulia hatua maafisa husika.
They were harassing, saying these ones are in different colors. They are supposed only to be in the Jubilee uniform. Kauliza, vijana are going for football and they can be in anything, including having no shirts. Wengine huwa wanajichora, wengine wanakuwa na vuvuzela, wengine wanaenda kivyao, wanaenda kuchezea, kushangilia football. So when I arrived there, as soon as I arrived, the raia came round kunisalimia, which is a normal thing. But they threw tear gas canisters at the members of the public who came even to greet me, including some wazes. Some of them got injured. Then I still ignored and went to look for the officer in charge and asked them why they were doing all this sort of thing, because it looked very abnormal. The police did not want to identify and say who is in charge. So we kept trying to look for who is in charge. I asked every group, every group. No one was willing to say who was in charge. So finally, out of frustration, I decided to leave because I was supposed to go and attend another church function. As soon as we started walking away, they threw tear gas at us. And then one of them threw a can directly on my face, which hit me on the face. And actually, I got a cut and I fell and started bleeding profusely. It's not Raia, it is not any individual. It is the police who actually hit me with a police can, the one that they use tear gas. But they had not even removed the lid so that the tear gas would flow out. There was so many flowing, but this particular one that hit me was a full can thrown directly on my face.
Wakati huo huo, naibu spika wa bunge la taifa Joyce Laboso amemlaumu gavana Isaac Ruto kwa masaibu yaliyomkumba hapo jana. Vurugu kati ya wafuasi wa gavana Ruto ambaye yuko chama cha Mashinani na wa Laboso anayepeperusha bendera ya Jubilee katika kaunti ya Bomet zilisababisha polisi kuingilia kati ambapo gavana Ruto alijeruhiwa. Laboso anadai kuwa gavana Ruto na wafuasi wake walidhamiria kuvuruga michezo iliyoandaliwa na bunge katika eneo hilo.
And we were all in the field. In fact, I had in the same, about half an hour before that, we had met with the governor of Bomet in a church function in Njerian AGC Church. And one of the messages I said in the church, that was that, please, we are tired of these sarakasis, shenanigans all the time, violent things that happen in Bomet. The members of the Bunge FC team, or you're doing some exercising before the match. We found volleyball was already going on, and even the netball team was on the scene. We were getting ready to do the tug of war. The tug of war between the members of parliament and the people of Bomet. And we were just preparing when we see a crowd of people walking towards the field, with Mashinani t-shirts, showing the Mashinani sign and being led by the governor of Bomet. Yeah. Why did it not happen here in Sotik? We were in this very field, had a very wonderful day with interacting with the members of parliament. Why celebrate? If these people, we were violent people, why didn't we become violent in all these other venues? And why is it that when he himself is there, that there is violence? Why he was not in Sotik, he was not in Silibwet, and everything went peacefully. Why, when he comes into the field, do we now begin to have violence? So let the truth be known. And I want to really tell the people of Bomet, this violence must stop. And I want to encourage them, to tell them that let them not be used. These young people that are being used and being ferried to places to go and cause chaos. Please desist from being used. And the governor of Bomet, can you please tell the truth?
Na tukisalia na suala hilo la siasa katika kaunti ya Bomet ambapo gavana Isaac Ruto alijeruhiwa hapo jana, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu kutoka studio zetu jijini Nairobi, Jeff Kirui. Jeff, tueleze kwanza hali ya gavana Ruto kufikia sasa iko vipi?
Naam, asante sana Mashirima. Awali tuliweza kufika katika hospitali ya Nairobi ambapo tuliweza kupokea taarifa kutoka kwa daktari wake akitueleza kwamba hali yake sasa iko sawa, akisema kwamba Gavana Isaac Ruto atafanyia uchunguzi zaidi kubaini iwapo ana majeraha mengine. Kumbuka kwamba aliweza kugongwa na mkebe wa kitoza machozi eneo lake la macho, na anasema kwamba atamfanyia uchunguzi zaidi ama ule unabainika kwa Kiingereza kama CT scan kubaini iwapo kuna majeraha ya ndani. Lakini kwa sasa Mashirima, kuna viongozi ambao waliweza kufika katika hospitali hiyo kuweza tu kumjulia hali Gavana Ruto, mmoja wao akiwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Pia kuna yule seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi ambaye ameweza kukashifu matukio ya hapo jana akisema kwamba ni sharti Inspector General wa polisi Joseph Boinnet kuchukulia ama kuwachukulia hatua maafisa ambao walihusishwa na tukio hilo. Pia kuna baraza la magavana ambao baadhi ya viongozi kutoka baraza hilo wameweza kufika hospitalini humo kumjulia hali Gavana Ruto. Miongoni mwao ni Moses Akaranga ambao pia wameweza kukashifu tukio hilo. Kumbuka kwamba hivi sasa mchakato wa kisiasa sasa unaanza kuibuka hasa katika kaunti hiyo ya Bomet, ikizingatiwa kwamba kuna tofauti inayochipuka kati ya Gavana Isaac Ruto kwa upande wake na chama chake cha Mashinani na naibu rais William Ruto na chama cha Jubilee. Kumbuka kwamba awali mwaka uliopita ama miaka miwili iliyopita kulikuwa na hali ambayo iliweza kuzuka katika kaunti hiyo, tofauti ikibainika wazi kati ya gavana na naibu rais wakiweza kubadilishana cheche za maneno hapo. Na hata kwenye uchaguzi mdogo wa kaunti wa seneti kaunti ya Kericho, chama cha Mashinani ama gavana Isaac Ruto alionekana ameegemea upande ule mwingine akimuunga mkono mgombea wa KANU, na hapo ilionekana wazi kwamba alikataa hoja ya kuvunjwa kwa chama cha URP ili kujiunga na chama cha Jubilee, na tofauti imekuwa ikitokota kuanzia hapo Mashirima. Na tunapoelekea uchaguzi mkuu ujao tunaweza kushuhudia kwamba hali itakuwa si hali tena, manake awali ni siku takriban 274 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, na hivi sasa tunaanza kushuhudia tu ushindani mkali. Mashirima.
Jeff, mbali na seneta wa Baringo Gideon Moi pamoja na Moses Akaranga kutoka baraza la magavana, je, kumekuwa na viongozi wengine kutoka upinzani ama kutoka kwa serikali ambao wameweza kumtembelea Gavana Ruto hospitalini?
Na wale ambao tumeweza kubaini haswa wameweza kufika pale ni kiongozi wa upinzani Raila Odinga, pia kuna Moses Akaranga, kuna pia baadhi ya wawakilishi kutoka afisi ya baraza la magavana, pia kuna seneta wa Baringo Gideon Moi. Hao wote ambao wameweza kufika pale kumjulia hali Gavana Ruto. Kumbuka pia kuna wale wabunge kutoka eneo bunge lake, wale wanaoegemea upande wake chama cha Mashinani. Pia tunaarifu kwamba wakati wowote wataweza kufika hospitalini kule kuweza kumjulia hali Gavana Ruto. Mashirima.
Kuwa wale viongozi ambao wameweza kumtembelea Gavana Ruto wamekashifu kitendo cha polisi ambao wanakisiwa kusababisha majeraha kwa Gavana Ruto. Je, wamezungumzia kwa vyovyote vile vurugu ambazo zinadaiwa na upande wa naibu spika Joyce Laboso? Je, wamekashifu suala hilo?
Na Mashirima, kufikia sasa kila upande unajaribu kujitetea, kila upande unajaribu kujitakasa. Ukiangalia upande wa Gavana Isaac Ruto, wale wandani wake wanaikashifu kitendo wakiweza kulimbikiza lawama upande wa naibu Kumbuka wawili hao wanawania wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Bomet, na inatazamiwa kwamba ushindani utakuwa mkali sana kati ya wao wawili. Upande wa Jubilee pia kumbuka kuna mmoja ambaye anajulikana kama Julius Kones, kwa sasa anawania kiti hicho ama anawania tiketi ya Jubilee, wakishindaniana tiketi hiyo na Spika Joyce Laboso. Upande ule mwingine Gavana Isaac Ruto anatazamiwa ama anatarajia kushikilia wadhifa wake. Hilo linamaanisha kwamba kuna ushindani mkali kati yao wawili, kila mmoja akijaribu kurai kura ya uchaguzi mkuu ujao. Mashirima.
Na asante sana Jeff Kirui hapo kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi, akiwa anatueleza jinsi hali ilivyo ya Gavana Ruto, pia akiwa anatueleza zaidi kuhusiana na siasa zilizoko katika kaunti ya Bomet. Tukiachana na hayo, kwingineko, aliyekuwa waziri wa ardhi Charity Ngilu ameshutumu serikali ya Jubilee na kusisitiza kuwa imeshindwa kutimiza ahadi zake kwa wananchi ilipotoa uongozi mwaka 2013. Ngilu ambaye alikuwa ndani ya serikali amesema ahadi ilizotoa Jubilee kuhusu ardhi, afya na elimu miongoni mwa mambo mengine hazijatimizwa hadi sasa. Ngilu ambaye yuko katika chama cha NARC amesema kuwa atawania ugavana wa Kitui.
Uhuru Kenyatta and Ruto, and they signed in the daylight. There were five things that I signed with them. One, I said food and water, so that everybody in this country must have food and water, chakula na maji. That was number one. Number two, nikasema healthcare. Kila mmoja wetu atibiwe vizuri na awe na uima wa mwili. Three, masomo. Kila mtoto wa Kenya asome na akasaini. Wanawake wawe empowered, women empowerment. Wanawake wapewe nafasi, wafanye biashara, wawe na pesa zao. Na Father nasema hii women empowerment kwa sababu hata ukiangalia kanisa zote, na mimi nimeenda kanisa zote, nusu au even 3/4 ya kanisa ni wanawake. Fifth was wealth creation. Na Uhuru Kenyatta akasign, akaweka sahihi yake. Na unajua anaweka na hiyo ye kimodho chake na yekia. Mpaka sasa sioni chakula, sioni maji, sioni proper health care, sioni watoto wote wakisoma, sioni women empowerment. So I can talk about it without fear. Na hii si siasa, tulisema ifanyike na pesa iko. Kwa hivyo Rose, twiyumbanie ta iveti. Ndinanena siasa nundu initavisya ndikanene siasa. Na tienda kuinena ona vanini. Ende kiwo, water is life.
Kwingineko, watu 12 wamekamatwa katika eneo la Kuria, kaunti ya Migori katika hafla ya kuanzisha shughuli za upashaji tohara ya wasichana katika kijiji cha Kamangi. Maafisa wa polisi walivamia hafla hiyo ambapo watu 8 wakiwemo mzee wa baraza na mangariba walikuweko. Msichana mwenye umri wa miaka 10 ambaye alistahili kuwa wa kwanza kupashwa tohara katika ufunguzi rasmi wa shughuli hiyo aliokolewa na alipelekwa katika makao ya watoto eneo hilo. Washukiwa wengine 4 walikamatwa Jumamosi. 12 hao watafikishwa katika mahakama ya Kehancha huku polisi wakiwasaka washukiwa wengine wanaodaiwa kutorokea Tanzania.
Rita anasema no, Kimila must continue. We had been informed that they will start immediately KCPE ends. That was on Thursday. So we decided to start our operation on Friday to look for the circumcisers, mama, the circumcisers, the promoters, the Wazee wa community, Wazee wa Council of Elders, because they have been negative on our workshops. They say they must do it, it is their culture.
Tunashushiwa hadhi zetu baada ya tohara hiyo. Ni wachache wanaokuwa na nguvu za kuendelea. Na jambo kubwa la kusikitisha ni kwamba jambo hili linatendeka wakati ambapo serikali inaangalia. Kwa sababu watoto watapita kituo cha polisi wakienda kupashwa tohara, watapita kituo cha polisi wakirudi kutoka kwa tohara.
We have done as women leaders from the community, as women leaders from the county, we have done quite a lot of work on sensitization of the community around the issues surrounding female genital cutting. It is a cultural issue which we acknowledge, and we have acknowledged that is an issue that is going to go away slowly.
Tuelekee katika kaunti ya Kisumu sasa ambapo wanahabari kutoka kaunti hiyo waliandamana katika jiji la Kisumu kulaani hatua ya polisi kuwapiga wenzao wa Nairobi wiki jana wakati wa maandamano ya kupinga ufisadi nchini. Wanahabari hao wamesema hatua hiyo ya polisi inanuia kukandamiza uhuru wa wanahabari.
Na mtazamaji, katika marudio ya makala ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia Mama Eve Merin ambaye anaendeleza vita dhidi ya ukeketaji katika eneo la Kajiado.
Yeah.
Mara kwa mara utampata akitangamana na akina dada, wengi wao wakiwa wasichana wa umri mdogo.
Ore olarrabal
Kisa na maana, Eve Merina anafahamu fika changamoto anazopitia mtoto msichana yeyote yule anayekuwa katika jamii ya Wamasai, jukumu lake likiwa ni kuwaokoa na kuwapeleka katika shule za mbali.
kira kutitik.
Leo hii anawapa mafunzo maalum wasichana hawa.
Nikapata wito ya kuokoa watoto wasichana kutokana na tabia ya kukeketa wasichana, kutokana na mimba za mapema na pia kutokana na kuozwa mapema, ndoa za mapema.
Shule zimefungwa sasa, na licha ya kuwa sheria imeharamisha ukeketaji na hata ndoa za mapema, Merina anasimulia kisa cha hivi punde katika kijiji cha Olgira ambapo aliwaokoa wasichana wanne walioozwa na wazazi wao, mchanga zaidi akiwa na umri wa miaka 10 peke yake.
Nilikuta mtoto wa miaka 12, yeye amezaa, ako na katoto na ameolewa, but ni mtoto mdogo sana, hata hawezi shika huyo mtoto wake. Mwingine ni wa miaka 11, mwingine ni wa miaka 13 na mwingine ni wa miaka 10. Huyu wa miaka 10 ni mzee alikuwa na deni ya familia ingine, lakini kwa vile ameshindwa kulipa ilibidi ampatie kijana wa hiyo boma msichana wake wa miaka 10. Huyo ni mtoto wa darasa la 4.
Mila zinazoingilia kati maisha na masomo ya wasichana ambao makosa yao ni kujipata katika jamii hizo. Kwa Merina ambaye sasa anasomea shahada ya jinsia, huu ni wito ambao atautekeleza licha ya mkwaruzano wa mara kwa mara, sio tu na wanakijiji wake bali hata na viongozi. Lawiti asasi zilizotwikwa jukumu la kupambana na adui huyo anayedhaminiwa mno katika jamii ya Wamasai zingetekeleza majukumu yao.
Lakini unaona hawa watu wengine wanang'ang'ana, lakini Children Department hakuna siku watatoa gari yao kwenda kuokoa mtoto. Hakuna siku wako na mafuta ya kuweka kwa gari kwenda kuokoa mtoto. Hakuna siku utaona wanachangamka kwa sababu mtoto ameathirika. Inabidi uende uombe mafuta mahali ingine, uombe gari kutoka kwa commissioner, wao watakaa kwa ofisi wangoje ulete mtoto, which is not right.
Kwa sasa Merina anasisitiza kuendelea na kibarua chake alisha baadhi ya wasichana hao, na hata kama sio wote, alimradi amewafaa kwa dhiki. Cecilia Wakesho, KTN Leo Wikendi, makala ya Mwanamke Ngangari.
Mtazamaji, katika eneo bunge la South Mugirango katika kaunti ya Kisii kuna michoro ya ajabu kwenye mawe katika eneo la Gotichaki ambayo imehifadhiwa na wenyeji wa eneo hilo kwa miaka na mikaka. Ingawa haijulikani michoro hiyo ilichorwa lini, inadaiwa kuwa michoro hiyo ya mawe ilichorwa na mababu katika eneo hilo, huku ikiashiria maana mbalimbali. Ingawa chanzo na historia kamili ya michoro hiyo ya kipekee haijulikani kwa sasa, inakumbwa na tishio la kuangamia kufuatia uchimbaji na upasuaji mawe. Mwanahabari wetu Fred Muturi anaeleza zaidi.
And they knew they were made by the invisible spirits or ghosts, something like that.
Ni fasihi ya kale na wenyeji hapa wanaamini kuwa hii ni mojawapo ya michoro ya kale zaidi ambayo kwa sasa inapaswa kuidhinishwa katika orodha ya mabaki yaliyo rasmi ya utamaduni barani Afrika.
Wakati Tulikuwa watu wakubwa, tulikuwa tunakaa na babu yangu hapo, anatuonyesha ati ilikuwa inatengenezwa na virija, ndio ilikuwa na draw hii.
Wahifadhi wa mawe haya wamekuwa ni wenyeji hapa na kwa sasa wanasema kuwa umewadia wakati wa kuboresha hadhi ya michoro hii na kuitunza, kwani historia na utamaduni ni lulu maishani.
So we asked our grandfather, who made this? Grandfather told us they also found them here.
Ni michoro yenye maumbo ya mizunguko na pia kwenye mawe haya kunayo mchezo wa ajua, maumbo ya binadamu na maumbo mengineyo.
Because the similar engravings are found in Egypt, others are found in South Africa, others are found in Western Kenya. So it's an area where it needs some study.
Mawe na michoro kama hii hupatikana pia katika eneo la Sameta, Ibencho, Nyabigena na Manga katika kaunti ya Nyamira.
You can negotiate with the owner, they preserve the place either by giving them something small and then they maintain the place for future generation.
Ni eneo linaloaminika kuwa kivutio ambacho ikiwa uhifadhi bora ungefanywa, bila shaka mahala hapa pangekuwa eneo ambalo watalii na hata taasisi za mafunzo zingepatembelea na kujionea uthibitisho wa ajabu na uwezo wa watu wa kale, mbali na kupata mafunzo ya kihistoria.
So we are shocked. I don't know what they used to use, which type of a tool walikuwa wanatumia kuproduce such kind of cuttings.
Bwana Hesbon Orina ambaye ni mtaalam katika mambo ya uchongaji vinyago katika kaunti ya Kisii anasema kuwa ni wazi kuwa kulingana na michoro hii ya ajabu walioyachora walitumia wakati mwingi na jitihada iliyokuwa na maarifa ya juu.
If nothing is done, unfortunately we might lose all this.
Julius Mogere ni baadhi ya wamiliki wa eneo hili na anasema kuwa ni vigumu kulinda michoro hii huku hali ngumu ya maisha ikikumba familia yake.
Nikija nawakea sanctions, lakini nikirudi wakati mimi sipo, nakuja napata wamefanya nini? Wameharibu.
It is said the rock art may be about 4,000 years old or maybe 1,000 years old or whatever. So that is something which will have been very useful if it had remained to be studied in detail.
As a county government, we right now I'm trying to do a policy on how we are going to protect these sites.
Wenyeji sasa wanaiomba serikali ya kaunti kujenga ua utakaozunguka hapa huku wanapoendelea na mikakati kabambe ya kuhifadhi eneo hili. Fred Muturi, KTN News, Kisii.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, lakini sina budi ila kutamatisha taarifa za leo mashinani. Nitarejea hivi punde na yanayojiri. Usiende mbali.